Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Tulionayo wiki hii katika Yanga TV ni pamoja na klabu ya Yanga kujiandaa kuwavaa watani wao katika dabi ya Kariakoo, ziara ya balozi wa Uingereza kambini Yanga, bila kusahau maoni ya mashabiki kuelekea kumkabili mtani. Wiki ya kibabe imeendelea baada ya Yanga Sports Club kuendelea kukusanya alama tatu katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga imepata ushindi wa mabao 2-0 na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli ndiye aliyefunga mabao yote mawili yaliyopeleka furaha Jangwani, akipeleka kilio kwa walimaliziti.
Stephane Aziz Ki bado Mauya anaiweka sasa, yao jeshi anaizungusha cross ndani. Max Mpia Nzengeli anazileta burudani ndani ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Amerejesha burudani kwa wananchi, ni burudani za Max. Nyota kutoka Kongo amekwenda juu kudumisha mpira ule. Max tena Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli, Max Nzengeli, Max. Mabao kama haya unazoea kuyaona akifunga na wachezaji wakubwa wakicheza timu kubwa. Fataki la kuchomoa roho ya Benedict Aure, amejaribu kwenda mbali sana, lakini diving ni hola asalala, unaweza ukatapika nyongo Aure. Wapo na kwenda Max Mpia Nzengeli, goli la tano, goli la pili, what a goal!
Sasa twende kambini Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam, ambako kikosi cha Yanga kinajiandaa na mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club. Yanga imeendelea na mazoezi yake chini ya kocha Miguel Gamondi, lengo likiwa ni kuhakikisha ushindi unapatikana mbele ya Simba. Wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi wanaonekana kuwa na hari ya ushindi. Wote kwa pamoja wanakiri kuwa huu hautakuwa mchezo rahisi kwao licha ya kuwa wanataka kulipa kisasi. Hakika ni mazoezi yaliyojaa ubunifu wenye chachu ya kufanya vizuri uwanjani.
Like all the teams, like we played before. It's not because it's a derby we have a special preparation. No, football is like that. Everything is different. The derby, the pressure is in the stands. But as a coaches, we have played always everything. We need to analyze, we need to see the weakness, the stronger points, we need to prepare, we need to see everything, and no more than that. Which team is not go to win a game? We will go for to get the 3 points. We play against a very good team, experience and nice pitch, nice stadium. The atmosphere will be great, and we will try to do our best to get the 3 points. But we respect the opponents. We know what we need to do to try to win the game. But and after, inside the pitch is another history. What we played before is history. Was a starting season, was a bad pitch for both teams. We cannot play the kind of football we like to play, us and the other team as well. And I hope the next game on Sunday will be a very, very nice game to see, to enjoy, and for both teams and even for all the nation. In this type of game, you don't need to motivate the players. Everybody is motivated. Everybody wants to play this derby. I think we are a privileged people to be part in this beautiful game. You can see, and after all over the years, you see I be there, I've been there, I play there. It's nice. And the most important thing is to be sure, to be reflexive, to know what you need to do, and Don't allow to follow the atmosphere from outside, you know. You need to be clever, you need to play, there are a lot of responsibility, and this is all. But I try to take out of this kind of pressure. This is for the people, it's nice, very nice. But inside the pitch, we are professional. We need to think in another way. I don't need to tell nothing. Only we promise we will fight in the first whistle till the last and try to play good football. But if we cannot play good football, at least fighting, show this commitment with the team. We know very well it's very important for them, the derby, the game, but at the end of the day, always you say, you will see next game again, Coastal Union, you need to win. There is a pressure. Always we need to win. Always we need to win. And this is special because it's special for the people, for the fans. I we think come to the derby to enjoy. Hopefully it's a very peaceful derby. Here I love this football because it's like that. Football is a show, it's a party, it's to enjoy. For sure, one team win, one team lose, maybe we draw, I don't know. But at the end of the day, the most important is the people enjoy, because you must know as well, we are like a mirror for the youth people, for the children, for the kids, and we need to show a good show. We need to show a fair play and logical. Sometimes we are not happy or too happy, but show the football is something like united people. Eh? No, like we divided and we created a problem. It's no more than that, and hopefully we will be that. No doubt, because I love people here in Tanzania and the way like they enjoy football.
Kikubwa morali iko juu na mazoezi yanaendelea vizuri. Kila mchezaji ana morali na kila mchezaji anahitaji kucheza mchezo huo. Kwa kikubwa ni sisi kuweza kupokea maelekezo ya walimu na kwenda kuyafanyia kazi katika uwanja siku ya Jumapili. Lakini kikubwa tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kikubwa unajua kila mtu anayejiandaa vizuri katika mchezo huo ndio huwa anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuweza kuyapokea yale mwalimu kwa 100% na sisi kuweza kujiandaa vizuri, lakini mchezo hatuwezi kusema kwamba sisi tunaenda kushinda tunaenda kufungwa. Kwa hiyo mtu atakayefanya vizuri na atakayepambania dakika 90 katika mchezo basi ndio atapata matokeo. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuwa tayari na kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90, ina maana tunaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo. Kikubwa ningependa kuwaomba mashabiki zetu, tunaamini ni jukumu lao, lakini tungependa kuwaomba wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao, kwani tunaamini ujaji wao wingi uwanjani basi ndio unatupa sisi morali na tutaweza kupambana katika dakika 90 na kuweza kuwapa furaha.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tuko vizuri kama wachezaji, lakini pia walimu wetu wanazidi kutupa vitu katika maandalizi ya mechi ya kesho kutwa tukijaliwa. Kwa kweli tuna morali na tupo vizuri kwa mapambano, na kikubwa tunaahidi ushindi, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Kwa nini timu yao? Uwepo wao ndio jitihada zetu zitakapoongezeka pindi tutakapowaona wamejitokeza kwa wingi. Kikubwa kilichopita kimeshapita, hichi ni kipya. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kama wachezaji, na kikubwa tunaahidi ushindi, tunaahidi matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho kutwa kusudi kupata alama tatu muhimu katika mchezo unaofuata.
Mechi ya watani wa jadi ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa timu zote. Kuelekea mchezo huo, balozi wa Uingereza nchini David Concar ametembelea klabu ya Yanga akikutana na watendaji mbalimbali wa timu hii ya wananchi. Balozi huyo amefurahia ziara yake hiyo iliyoishia katika kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam.
I wanted to come here today in particular because I feel that this is a really important moment and an exciting moment for football in Africa and football in Tanzania. For many years in Europe and in the Premier League in England, we've seen amazing African talent. And we've Seen how African talent can transform the fortunes of teams in the Premier League and really create a buzz and excitement and some very exciting styles of play. Now we have an appetite for wanting to know more about the development of football in Africa itself. And we sense that some really exciting things will be happening and are happening here already. And Africa as a whole is a very young continent, young populations that are growing. You have rapidly growing urban populations. So this is an expanding market for all goods and services, including those linked to football. And I would predict that you will find a lot more interest over the coming years from outside Africa in the development of football and soccer in Africa. And I would very much hope that Tanzania and teams like Yanga and Simba will be forefront of people's minds when they start to think about African football. So I hope that we can play a small part in the British High Commission in helping you to create awareness, more awareness of Tanzanian football and your team's football in places like the UK.
Tunamkaribisha Mheshimiwa Balozi hapa Young Africans, lakini kama nilivyosema awali tumemtembeza katika maeneo yetu, lakini tumempitisha kwenye mradi mkubwa wa transformation ambao tunao, na kwa kiasi fulani ameuelewa. Yako maeneo makubwa ambayo tunahitaji kuimprove kuelekea kwenye hiyo transformation yetu, yako ambayo tumeshafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa ukubwa wa Uingereza kwenye mpira wa dunia, naamini kupitia ofisi yake kutakuwa kuna mambo ambayo pia sisi kama Young Africans, lakini mpira pia wa Tanzania utaenda kunufaika. His Excellency, I am a big fan of Liverpool, and I know the level of football in UK in general. I can say is one of the British Premier League is one of the biggest leagues in the world, if not number one. And here in Tanzania, I can say the most popular foreign league is English Premier League. My vice president is supporting a team which is unknown now, Manchester United. Which I asked him, which team are you supporting? He said, I'm supporting Yanga. It's not the case. I know Ali Kamwe, Fever Wote, you're running away from United. But it's a temporary thing. Huh? What I'm trying to say, Mr. Ambassador, is we as Young Africans were more than happy to collaborate with the biggest country in terms of football, English Premier League as well. The clubs that are participating in English Premier League are to the next level. There might be a lot of reasons to collaborate. There might be a lot of reasons to learn from them. And we are more than happy to have that collaboration with the English Premier League clubs.
Mechi ya watani si mchezo mdogo. Huu ni mchezo uliobeba hisia za wengi. Yanga TV imefanya mahojiano na mmoja wa wachezaji wa zamani wa timu ya wananchi, Bakari Malima Jembe Ulaya. Malima ambaye ni beki wa zamani aliyejikita katika ualimu wa soka la vijana hivi sasa, yeye anaelezea anachokiona kuelekea mchezo huu utakaochezwa Novemba 5 mwaka huu.
Nadhani itakuwa ni game moja nzuri sana. Maanake ukija kaangalia hao wafalme wetu wa mpira Tanzania hapa wote kwa sasa hivi kwanza wako kwenye group stage la klabu bingwa Afrika. Sasa nadhani itakuwa ni mechi moja nzuri, ni mechi ambayo kila timu itataka kuonesha ufundi na nzuri zaidi. Ukija kaangalia hata kwenye hizi mbio za ubingwa wa Tanzania wote wamefuatana, tofauti na Yanga anaongoza, lakini Simba bado ana gemu moja mkononi yani. Sasa nadhani Yanga atataka kuendelea kukaa pale juu na Simba atataka kumuondoa Yanga pale juu. Kwa maana hiyo naweza nikasema gemu itakuwa nzuri na yenye upinzani wa hali ya juu. Nadhani kila gemu inakuwa na game plan yake. Tukija tukaangalia ujue katika ile game kama Yanga alopoteza goli 2-0, Yanga walikuwa wanamzunguka Fiston Mayele kwenye ufungaji. Na tukija tukaangalia kwenye hii game ya nani ya kombe la nani la Azam lililomalizika Tanga waliofungwa kwa penati, Ni game ambayo yani Yanga aliumiliki mpira kwa asilimia kubwa, ila ujue timu zinapokwenda kwenye matuta zinakuwa zina mwenyewe yani. Lakini kwa sasa hivi Yanga Afrika naweza nikasema imeimprove sana. Inakuwa imtegemei mchezaji mmoja, tofauti na msimu uliokwisha walikuwa wanamtegemea Fiston Mayele. Lakini sasa hivi Yanga Afrika kuna wachezaji kama wanne watano, wote wana uwezo wa kukupa matokeo na wakacheza vizuri. Ila kikubwa zaidi naweza nikasema ujue kama Simba angekuwa anaendelea na mwendo wake huu alioanza nao kwenye ligi, ningeweza nikasema game ni rahisi sana kwa Yanga Afrika. Lakini ujue Simba kadri game zinavyokwenda anazidi kubadilika. Simba anakuja kwenye ubora wake yani. Ndio maana nasema hii game ya Jumapili itakuwa ni game moja ngumu sana na game moja tamu sana ya kuangalia yani. Kitu kikubwa inachotakiwa ni kwenda uwanjani pale kuwasapoti wachezaji, kusapoti uongozi wa Yanga Afrika. Maanake ujue nadhani kamati ya utendaji ya Yanga Afrika na uongozi kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi ujue Yanga Afrika hata kwenye michuano ya kimataifa inayoelekea sasa hivi kucheza klabu bingwa, timu inakuwa haina pressure, timu iko vizuri, timu inakuwa imtegemei mchezaji mmoja. Kwa maana hiyo inachotakiwa sasa hivi wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika kwenda kuwasapoti viongozi, kwenda kuwasapoti wachezaji ili kupata matokeo ya katika hii game ya Jumapili. Ile itakuwa inawapa motivation viongozi na wachezaji ili kuendelea kufanya vizuri na kuutetea ubingwa wa NBC Premier League.
Mkoani Mbeya, mashabiki wa Yanga wamesema wana uhakika timu yao itapata ushindi dhidi ya Simba wikendi hii. Mashabiki hao wamesema kamwe hawatakubali mtani wao awafunge mara mbili, huku wakiahidi kujitokeza kwenye safari yao kuelekea Dar es Salaam ili kushuhudia mtanange huo.
Ni kisasi bila kisasi bwana, sio tunaenda kulipa. Kisasi ni haki eh? Kisasi ni haki, kwa hiyo kisasi kiko pale pale. Sisi utaenda kuangalia mwenyewe siku ikifika kana kwamba Yanga ni nini? Yanga ni nini? Kwa hiyo sisi tumejiandaa bana kwa ajili ya kuwakabili hao jamaa, wa maana haswa tunapata kisirani sana na yule mtu wao yule anapoongeaongea maneno ya ajabu ajabu, ndipo anapotupa kasi ya ajabu sisi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi nafikiri mwenyewe unaijua ni Yanga namna gani. Mimi naomba tusubiri dakika zikifika, shughuli itaonekana tu.
Vikombe vyote ambavyo tunavitetea saa hizi. Sisi kama mkoa wa Mbeya tunawaunga wenzetu nchi nzima mkono kuhakikisha tunakwenda kupata ushindi, tena ushindi mkubwa mno. Na katika kujipanga tuna kosta zaidi ya 70. Tutaondokea tawi namba 18 Uyole. Kwa hiyo tutaanzia pale safari yetu pale Uyole Junction kuelekea siku ya tarehe 3. Tunakwenda kumpiga mnyama. Na kwa sababu hiyo wenzetu wanatakiwa kutafakari pia. Yanga hii huwa inapoteza mechi moja tu. Hata msimu uliopita tulipoteza na EF, ndio walitufunga na wao, si ndivyo? Lakini aliyekuwa wa kwanza kutufunga ni EF, lakini angalia matokeo yake. Tukachukua ngao ya jamii, baada ya kuchukua ngao ya jamii tukachukua ligi, baada ya kuchukua ligi tukachukua FA, tukawa wana finali wa CAF. Wasilisahau hilo.
Hapa atoboi. Hata kwa Mbeya City ambaye ameshuka daraja tukimuonyesha na Simba anapigwa Simba. Simba ana ujanja. Bla bla nyingi.
Safari hii atamaliza Diarra ndo atakimbilia mbele kufunga kule. Atatoka nyuma kwenda mbele kufunga. Sisi wote wanajimudu ni wafungaji.
Anaweka cross kumtafuta Mayele, wanaondosha Simba. Ni foul free kick kuelekezwa Simba.
Nyuma ya mpira Faisal Salum yupo na Aziz Ki na Aish Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema.
Stephane Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stephane Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa. Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo lililofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani?
Tazama hii James Samuel, utata utata, bao halina mbambamba. Wao.
Aziz Ki, nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, amekuwa akimtesa Manula toka akicheza ASEC Mimosas. Hesabu nzuri, akaipiga kweusi kule. Manula ameluka wapi? Wananchi.
Tuhitimishe Yanga TV kwa kutazama tambo za mashabiki wa Yanga wakisema ushindi ni lazima kwa timu yao, kwani imejiimarisha kila idara uwanjani.
Kwenye mpira kwanza kuna matokeo matatu, na vile vile kwenye masuala ya dabi, inapokuja swala la dabi waga games zinakuwa ni ngumu. Na ukiangalia kwenye mchezo ambao tulicheza na Simba Sports pale Tanga kwenye ngao ya jamii ile finali walitufunga kwa penalty. Lakini niseme tu kwamba siku zote wanakuambia chiriku mzee waga hauwezi kumtega kwa makapi. Cha kusema tu ni kwamba ile consistency ambayo tuliendelea kwenye ya misimu miwili iliyopita, basi ndio kitu ambacho tutakiendeleza kwenye mechi ya Jumapili. Mimi ninachomuomba waziri wa afya, pia ikimpendeza kupitia hospitali ya Temeke, tunaomba Jumapili ambulance ziwe za kutosha, kwa sababu ukiangalia wagonjwa wengi ambao wanaenda kupima afya wenye pressure na visukari, asilimia kubwa sana ni mashabiki wa Simba Sports Club. Ukishajua una pressure ya kupanda au ya kushuka, shabiki wa Simba usije uwanjani, kwa sababu tutawapiga kipigo ambacho tutaenda kuwasimulia watoto wao na wazazi wao.
Haiwezi kuwa mechi rahisi kama tunavyojua. Dabi always inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Lakini baada ya dakika 90 mzee wa saluti waga anakimbia, anazima simu wiki nzima. Yeah, just imagine Tanga alishinda yeye, lakini hakupatikana wiki nzima, alishinda kwa penalti. Kwa mimi naona inaenda kuwa mechi ngumu sana, lakini kwa kikosi changu naenda kumtoa mtu kwa Mkapa kwa goli moja tu. Tukiangalia ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa na piki ya juu sana kwenye mchezo, ni kati ya wachezaji ambao ni bora, ambao wakiingizwa hata dakika 89 Yanga tukiwa nyuma waenda kubadilisha mchezo. Kwa mimi naenda kuwapa credit, lakini tu niwaibie siri, Yanga wanaenda kukutana nao pale nyuma, tutacheza na back 3. Hatutacheza na masenta half wawili, tunaenda kucheza na back 3. Kilichowakuta Tanga ndo kikosi kile kile tunaenda kukichezesha kwa Mkapa. Hakuna uoga, wanasema uoga, yani wao wanataka tutoe kwenye reli, lakini kikosi changu naamini naenda kuwachezesha back 3. Just imagine striker Onana, striker Papa Boko, mimi anifunge. Yes, tokea.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.